Pole sana. Jitahidi, endelea kuelezea ili msaada uweze kukufikia na ukapata haki zako za msingi kama Mtanzania ambaye upo kwenye taifa la Tanzania, taifa ambalo linazingatia sheria na taratibu na kila mmoja anaishi akiwa na amani. Kama haki ni yako, naamini kabisa kwenye serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpenzi kabisa, mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia atasikia kilio chako na haki itatendeka. Hadi jina lako ulishindwa kuandika, ikawaje sasa?
Basi yule mkaka sasa anashindwa sasa hata kumweleza chochote. Ananipa karatasi nashindwa. Baadaye kuna mdada alikuwepo naye alikuwa ni amepata naye na shida yake yuko pembeni. Ananiambia wewe jina lako nani? Yaani jina langu silijui na nilikumbuka jina la mama yangu.
Pole sana.
Basi naomba nisaidie mara moja nikiwa naweza. Anza nikisema sifuri ya mama yangu itanisaidia, nitakumbuka. Ndio kuna mdada kakaa pembeni na yeye yuko na mtoto wake. Nikamwambia dada nitajie jina langu. Akaambia, nikaanza kumwambia jina la mama. Ndio lilipokuja jina la mama ndo akapata polisi kwenda mamangu wakamuita mama, jina lako nani? Akamwambia ndo mama amekuja, amekuja.
Sawa. Mtazamaji wa Global TV, ni story ya kusikitisha. Unaweza kadhani kama ni picha. Hii ni story ambayo imemkuta dada yetu baada ya kupata mateso ya kupigwa mwili mzima na kusababishwa majeraha makubwa mwilini na maumivu mengi, lakini kwa mujibu wa daktari anasema kichwani amepigwa na kitu kizito kilichosababisha mpaka aweze kupoteza fahamu. Anaelezea kwa mbali kidogo kidogo mkasa wake jinsi ambavyo anaukumbuka. Kuna muda anakumbuka na kuna muda anasahau kabisa. Anahitaji msaada wa kisheria na anasema kwamba yeye amefananishwa. Wale jamaa baada ya kukaa nao kwa muda mrefu na wakati wanakupiga, ukuwahi kuwakumbuka, labda ushawahi kuwa nao?
Sasa ndio hiyo siku ya Jumanne sasa asubuhi mamangu mdogo amekuja. Sasa ndio hiyo Jumamosi wamekuja wale wakaka wamekuja sasa, wanaambia wewe ni mwizi, mwizi wetu ndo huyu hapa, huyu amekuja. Sasa mimi muda huo sijui chochote, yani kumuita yule mkaka alikuja kunipiga jana, namuona, kumuita kumwambia ndugu yangu muiteni, nashindwa. Ila walikuja wakaanza kama kumbe wakaanza kumwambia mamangu mdogo kwamba mimi ni mwizi. Kwa mamangu mdogo akamwambia huyu sio mwizi, mwangalieni kwenye hiyo video yenu, huyu sio Salma, mwangalieni vizuri. Hapo muda huo bado mchana huo nipo bado sijaenda hospitali bado, na damu zinanitoka. Baadaye wale wakaka wakaondoka huku wanaongea, wanasema huku hao wamelewa sijui.
Ulikuwa wamelewa?
Wamekuja mchana ule. Wakuja mpaka polisi na waona kabisa, nawaambia ndugu yangu kama wale ndo walikuwepo jana, ile ndo nashindwa kuambia.
Nini kilitokea wewe mpaka ukatoka polisi?
Wewe nikaja bado na yani
Wale wamekuja wakaondoka na wewe uko unataka kusema kuambia ndugu zako kwamba wale ndio walionipiga, na wewe ukawa bado upo pale polisi. Nini kiliendelea pale?
Wakawa mapolisi kunipeleka polisi, lakini bado sijapelekwa kuanzia siku nzima mpaka usiku.
Hospitali
Alikuja mkaka, ni mbaba mmoja hivi polisi, kuja mida saa 3, ndugu zangu wakaniita, kwani huyu dada muda mrefu mbona hamwambii shida zake ni nini? Wakuja kumwangalia mamangu mdogo, walikuja wawili, wakaambia muangalieni kwanza, yuko ana shida tokea asubuhi, hajapata hata hajaenda hospitali. Yule mbaba sasa akaanza kunivua jinsi nilivyo. Akaambia yule baba akasema,
kuangalia ya majeraha yako,
yule baba akasema sasa muda mrefu kumbe mtu anaumwa hivyo, kwa nini msimpeleke hospitali? Yule baba alitupa huduma, wakatuweka kwenye gari ya polisi, tukaenda ile hospitali ya kwanza. Wakasema hii hospitali nanilia chomo kidogo, yani dawa kidogo, niweze mpaka hospitali ya Amana.
tuliza maumivu.
Nikaenda, nikatoka pale nikaenda Amana. Amana wamenisaidia kuanzia ule usiku mpaka kesho yake asubuhi, wakanipeleka Muhimbili.
Na ulipofika Muhimbili
Muhimbili wamenisaidia vizuri, wamenipeleka ni wanasema ni nini, wamekuja pale Moi, akanifanya ile ya kichwa, vizuri,
wamekusaidia vizuri. Daktari naye alikuwa anasemaje baada ya kukutazama na kukufanyia vipimo?
Muda huo siwezi kuongea chochote bado, si yani nilikuwa siwezi, ni kulala, maumivu basi, lakini siwezi kuongea chochote, sijaweza chochote kuongea chochote mpaka wafika saa 4 usiku. Wakaja mapolisi, madokta wakanipeleka nyumbani hivyo. Lakini kutoka ndo kidogo nikaanza kutoka pale hospitali, niko kwenye gari ndo nikawa namwambia mama yangu jana ilikuwa hivi na hivi.
Wakati ulikuwa unamwambia mama, mama alikuwa anasemaje naye?
Nilikuwa namwambia mama jana mimi mbona nilikuwepo na nilipolisi walikuja, kuna vitu vya kuna hela zangu hizi alikuwa, kuna rafiki yangu alikuwa nazo, nikamwambia mbona kuna hela zangu? Mama akaniambia hadi hela unazikumbuka? Nikamwambia najua, lakini najua mpaka nafika mpaka nyumbani, najua vile wale wezi walivyokuja, mimi najua
Wale wakina nani walivyokuja?
wale ni watu wanaojifanya wale ni wajeshi.
Wale watu. Unatamani kuambia nini Watanzania ambao wanakutazama kupitia Global TV Online? Nini ambacho sasa unahitaji baada ya kusimulia mkasa wako wote, jinsi ambavyo umepitia mazito na kusababisha majeraha mengi kwenye mwili wako na mwili kukosa nguvu kama hivi ambapo tumekukuta?
Nachosema nimeonewa, sijawahi kuwa mwizi, sijawahi kuwa yani sijawahi. Nacho kuomba niweze kuwa wale watu waliokuja kujinaidi sema hao ni ni wanajiita wao ni wakubwa, wanaweza
Pole sana. Unaweza kufanyaje?
kuniita kama wao ni
Unataka usaidiwe nini Salma?
Nilichosaidiwa ni Mama Samia. Mambo kama haya isiwe.
Sema namuomba Mama Samia anisaidie. Unataka kusema nini Salma?
Namuomba Mama Samia
Akusaidie.
anisaidie.
Pole sana.
Asante.
Anachojaribu kusema, anamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan aweze kumsaidia dada Salma kuweza kupata haki yake. Kwa mujibu wake anasema yeye hawezi kabisa kuiba. Yeye hawezi kabisa kufanya hayo ambayo wao wamedhani amefanya. Anasema amefananishwa na anaomba haki yake ya msingi kama mwananchi wa Tanzania iweze kutendeka. Kwa hawa waliotenda hivi basi waweze kukamatwa na sheria iweze kufata mkondo wake. Mama mdogo, kwa jinsi ambavyo umeishi na kijana wako hapa nyumbani kwa muda mrefu, Salma ni mtu mwenye tabia za namna gani?
Salma ni mtu mwenye tabia za kujishughulisha kwa nguvu zake mwenyewe, anapata kipato kwa nguvu zake mwenyewe na biashara zake. Watu wote wa Kinyerezi wanatambua hilo.
Hajawahi siku yoyote kufanya jambo la ajabu labda likampelekea kuleta tatizo nyumbani, kwa mfano kama hichi ambacho kimekuja kikawa sio cha kushangazwa kufanyiwa yeye?
Ndio la kwanza ile limetokea, na mimi nilivyoiona ile picha kule nikawaambia polisi tujaribuni kumfananisha au tuwapeni picha zingine kama za huyu mwanamke anavyotembea na sura yake. Na kwanza huyu mwanamke wanaomuonesha kwenye hiyo kamera yao waliokuwa nayo wao ni mwembamba, Salma mnene. Nikawa najaribu kuambia vitu vyote, alafu ni mrefu yule, huyu mfupi. Wakasema hapana, kamera zile zinawekwa juu, kwa hiyo zikishaekwa juu yule mtu anarefuka hivi, na ndio maana mimi namuona Salma simtambui kwenye hiyo picha. Nikamwambia sio kweli, subiri nimuite babake, kwa sababu niliforce sana pale polisi, naombeni hiyo kamera na mimi nione mida ya saa 11 jioni. Mimi nilivyogundua kwamba sio, sasa ndo nikaanza kung'ang'ania mle mle, watu wakinifukuza kule ndani nitoke, sitoki. Nataka nimtoe huyu mtu nimpeleke hospitali kwanza, sio yeye, nawaambia.
Ndio. Na wao wakawa wanasemaje?
Wao wakasema a, labda huyu anaiba anatuletea sisi nyumbani.
Yaani Salma anaiba anawaletea nyinyi.
Na ndio maana sisi tunasema sio yeye, na sisi hatuwezi kusema ndio kwa sababu huyu sisi ni mwanetu. Sawa. Nikamwita babake, kama mimi ninatoka lakini naingia sasa hivi humo ndani polisi, nenda kaangalie picha za mwanao kwanza. Na mamake mzazi nikamwambia jikaze ukaangalie zile video za mwanao ambazo zile sio yeye. Nikaanza kusema mle ndani sio yeye. Yaani mimi nikaanza kugombana na wale waliokuwa wananionyesha picha, sio yeye, sio yeye, wao wanasema ni yeye. Nilivyo
Aliyekuwa anakuonyesha picha ni nani? Maaskari au wale jamaa waliompiga Salma?
maaskari wako kama wawili wana picha zake pale. Na hadi jana tarehe ngapi? 16 jana walikuja hapa maaskari jioni.
Walikuwa wanasemaje?
Wamekuja wakawa wanasema kwamba Salma sio, yani kuna afande mmoja anasema hivi, hapa mmebugi, huyu sio mwenyewe na nyinyi mnasema mwenyewe, huyu siye Salma.
Wakawa wanabishana maaskari wenyewe kwa wenyewe.
Kuja watatu, yule afande wa kwanza ambaye alikuwa msimamizi wa wale, na huyu afande wa pili ambaye sasa hivi ndio mpelelezi wa Salma kwenye kesi yake. Wakawa wanasema na mwenzao kwamba hapa mmebugi,
Yaani wamekosea.
wamekosea. Wao ndio walikuwa wanasema hivyo, mmebugi bwana, huyu sio yeye. Huyo mwingine anasema mimi namjua Salma toka mdogo, huyu askari. Huyu yupo mtu na kazi zake, anaendelea na maisha yake, kwa hiyo nyinyi mmekosea.
Askari wakiwa wamekuja nyumbani wakawa wanasema kwamba jinsi ambavyo wamekosea, wakiwa wanabishana na mama mdogo akiwa anasikia. Sasa baada ya mabishano hayo ya maaskari, nini kiliendelea mama mdogo?
Waliniambia kwamba leo watanipigia simu saa 4.
Walikupigia simu?
Hawajanipigia, mimi nikawapigia wenyewe. Wakasema kwanza kuna kazi tunafanya, tutakutafuta.
Walikutafuta tena?
Hawajanitafuta.
Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wakati umeenda kuangalia zile picha za CCTV, picha zilikuwa zinaonyesha huyo mdada aliyekuwepo hapa ambaye unasema wewe sio Salma, alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anafungua, yani anafunga mlango. Yani ndo anamfungia huyo mtu alomuibia. Huku anacheka huyo dada. Kasuka nywele kama hivi nilivyosuka mimi, za rangi nyeusi, afu kavaa gauni jekundu fupi lina mikono mirefu. Mpaka mimi nikamwambia basi naombeni mimi niwatumieni picha, hata kama huyu anatembea mumfananishe na huyu, huyu ana matege ya kati hapa, huyu miguu yake imenyooka. Nikamwambia hivyo, akasema a huyu ndio yeye. Na mimi nikawaambia huyu si yeye. Lakini na wao jana walipokuja hapa wakaona kwamba sio yeye, na watu haraka sana inabidi tuwatafute wakamatwe. Wao ndo wanasema hivyo jana.
Kwa hiyo jana walikutoa ahadi ya kwenda kuanza kuwatafuta watu ili waweze kukamatwa.
Wamesema watawapata, watawatia nguvuni, watawakamata polisi walokuja jana.
Kwa hiyo kikubwa kinachohitaji familia ni nini? Kwa watu ambao wanakutazama kupitia Global TV kwenye kipindi cha Kona ya Mtaa, mnahitaji kitu gani cha msingi ili haki ya dada Salma iweze kupatikana, ifahamike kwamba sio yeye au ndiyo yeye, kwa sababu bado tuna fumbo hapa.
Kubwa. Yani kinachotakiwa ni kwamba wao wapelelezi wa polisi wafanye kazi yao, waende paka kule wazitoe zile picha na wazioneshe picha kwa kila mtu, kwa sababu hadi sasa hivi zile picha sisi tukiomba tutumiwe na sisi tuwape watu wetu labda wanamjua Salma, marafiki zake, wao hawataki. Sasa hapo tunaomba sisi wanasheria walifuatilie hili swala kwa kina, kwa sababu mambo kama haya nafikiri sio kwa Salma peke yake, yako kwa watu wengi sana na Afrika, lakini kupaza sauti. Sasa sisi tunaomba sauti yetu isikike na ili swala likae vizuri, kwa sababu mpaka sasa hivi Salma hata kisaikolojia atakuwa kaathirika sana, kwa sababu hakuna siku ambayo asiodondosha machozi.
Pole sana mama mdogo.
Asante.
Sasa mama mdogo, tumezungumza mengi ya kusikitisha ambayo yamemkuta kijana wako Salma, na bado Salma afya yake haiko vizuri. Daktari alisemaje kuhusiana na afya ya Salma?
Mpaka dakika ya mwisho sasa hivi, kesho kwanza tunaenda kliniki ya Moi. Taarifa maalum itatolewa mwishoni kabisa. Amesema hawezi kuandika chochote cha zaidi mpaka afya yake iwe vizuri. Wajiridhishe mpaka awe kamili ndio atajaza kila kitu. Hizi ni nguo zake ambazo alikuwa kavaa siku hiyo. Hii ni blouse yake ambayo alitoka nayo siku hiyo.
Na hizi za rangi rangi ni damu.
Hii blouse ni nyeupe. Hizi ni damu.
Poleni sana ise. Poleni sana.
Tanalo tu huko huko. Na hili pia lote naona unaliona limeganda. Limeganda, damu ambazo zimeganda.
Ni damu. Poleni sana.
Naomba kuongea kwamba hawa watu walijitapa sana nilipokuwa naongea nao kwamba wao ni watu wakubwa sana, na vile vile wao hakuna mtu ambaye anaweza kuwafanya chochote. Kwanza huyo ambaye anajiita Jose, ambaye anasema kwamba kaibiwa, yeye alivyojisema yeye ni mwanajeshi, hakuna mtu yoyote anayeweza kumfanya chochote, na yeye ni serikali. Kwa hiyo tunaomba serikali hiyo hiyo alokuwepo Jose itusaidie sisi ambaye tuko kwenye hali ya chini, hatuna pa kushika kusaidiwa na mtu mwingine zaidi ya kumuomba rais wetu Mama Samia Suluhu aliangalia hili swala na atakapoliona tunaomba atusaidie kwa njia yoyote ile ili tuweze kupata haki.
Wakitaka kumpata Salma ili kuweza kumpa msaada wa kisheria, matibabu na vitu vingine ili kuweza kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida, labda unaweza kumtafuta kwenye namba gani?
0719
0719
63
63 29
29 19.
19. Irudie tena mama mdogo.
0719
0719
63
63
29
29 19.
19.
Namba hii anapokea nani?
Babake mzazi Salma anaitwa Ari Alfani.
Kwa jinsi ambavyo unamjua Salma wewe, Salma ni mtu wa aina gani?
Toka nimemjua Salma ni mdada ambaye anajishughulisha na biashara zake, anapika, ni mama ntilie, fanya biashara zake, anarudi zake nyumbani.
Hujawahi kusikia kitu chochote cha ajabu kwa Salma?
Hapana, sikuwahi kusikia tabia za ajabu.
Labda neno lako la mwisho kwa watu wanaokutazama kupitia Global TV Online, kama dada, unatamani kuwaambia nini?
Mimi natamani kuiambia serikali iangalie hili swala kwa makini, Salma aweze kupata haki zake kama ni kweli amefanyiwa kitu cha ajabu ambacho sio kizuri, apatiwe haki zake kama serikali.
Huyo ni dada yake Salma ambaye amepata taarifa na kuja kumtazama hapa nyumbani akisikitishwa na jinsi ambavyo amemkuta Salma, lakini pia ameelezea kwa kifupi jinsi ambavyo anamfahamu Salma. Anasema Salma ni mtu humble kabisa, ni mtu ambaye anajishughulisha na shughuli zake, na alichokiona kimemshangaza na kumsikitisha moyoni.
Kufuatia tukio hilo, tumemtafuta kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye. Gharama za kawaida za kupiga simu zitatumika. The number you're calling is not reachable at the moment. Please leave a voice message after the beep or try again later. No more call.
Kufuatia tukio hilo, tumemtafuta kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro, bila mafanikio, lakini juhudi za kuendelea kumtafuta ili kujua undani zaidi wa tukio hilo zinaendelea.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.